Hudharauliwa na watu wengi na huonekana kuwa hana thamani kutokana na mtazamo uliojengeka katika jamii tunayoishi. Usahau ya kuwa yeye ni mkombozi wao kwa nyakati tofauti tofauti. Pamoja na kudharaulika, lakini hutumika kama dawa kwa mgonjwa pale anapoishiwa na damu. Ni chanzo cha kipato kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Ni kilimo kikubwa kwa wakulima wadogo. Watu wote waliopo katika dunia hii hutumia, japo baadhi ya walio na kipato kikubwa huona kuwa ni kwa ajili ya watu wasiojiweza. La hasha, ni jukumu la kila mtu kujipatia afya bora. Si lazima daktari akupe ushauri, ni jukumu lako binafsi. Waswahili wanasema mdharau mwiba mguu huota tende. Msemo huu una maana ya kuwa usidharau kitu chochote hali ya kuwa hakuna unayelijua baada ya hapo. Mimea hii inaweza kuliwa na binadamu ambaye haina sukari kama matunda na chochote chenye ladha nzuri kikiwa hakijapikwa na kuwekwa chumvi ili kiwe na ladha adhimu kabisa. Lakini pia mimea hii ni sehemu kubwa ya mlo kamili wa mwanadamu, na mlo huu humsaidia kuondokana na magonjwa mbalimbali katika mwili. Faida nyingi ambazo hupatikana katika matumizi sahihi ya mmea huu ni pamoja na kuwa na vitamin kwa wingi. Madini mbalimbali ambayo yanapatikana katika mwili wa binadamu huimarisha figo, huongeza chembechembe nyekundu za damu na kusafisha damu. Bila kusahau mmea huu husaidia kuweka sawa uzito uliozidi. Mara nyingi haya majani huwa na rangi ya kijani kwa sababu ya kutengeneza chakula cha mmea kutoka kwenye mionzi ya jua, na huwa na virutubisho vingi muhimu katika mwili wa mwanadamu. Vitamini vinavyopatikana katika mmea huu ni potassium, vitamin A na C. Madini ya chuma yanahitajika katika utengenezaji wa hemoglobin, kemikali katika seli nyekundu. Zote hizi husaidia kukinga mwili dhidi ya magonjwa. Katika kuhakikisha mmea huu unakuwa vizuri, ni lazima uzingatie kanuni bora za ukuaji wake. Mfano, kuchagua eneo zuri la kupanda, ikiwa ni mwinuko kidogo, udongo mzuri, pawe ni sehemu yenye chanzo cha maji kwa wingi. Ili kutengeneza bustani na sehemu isiwe na kivuli, kuweza kuzuia nishati kuingia kwenye mmea wako. Watafiti wanasema binadamu anatakiwa kula chakula chenye mboga mboga kwa wingi ili kulinda dunia na afya zao kwa ujumla. Katika utafiti uliochapishwa kwenye jarida la sayari la Lancet, mabadiliko makubwa yanahitajika katika uzalishaji na ulaji wa chakula ili kuonyesha namna vifo vya mamilioni vinavyopungua. Ama kweli, akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Chama cha Wakulima wa Maua, Mboga Mboga na Matunda Tanzania TAHA kimefanya juhudi kubwa zaidi dhidi ya kupambania wakulima kuweza kupata haki za msingi. Hapo ndipo tunaona umuhimu wa mboga katika mwili wa mwanadamu. Si rahisi, bali inahitaji uwajibikaji wa hali ya juu ili kuyafikia malengo kusudiwa. Ikumbukwe kuwa ulaji wa mboga za majani mara kwa mara humsaidia mwanadamu kuepukana na maradhi. Msikilizaji, maneno mengi ni sumu, ila machache huwa sukari. Muandaaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi Latifa Mohamed. Tukutane tena kipindi kijacho. Kwa heri kwa sasa.